Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama, ambaye ninavyozungumza leo tuko naye hapa Zanzibar, na ninavyofanya kazi hii na yeye anafanya kazi pacha ya kazi zake nzuri alizozifanya pamoja na taasisi yetu ya elimu ya kujenga vyuo hivi vizuri kabisa ambazo ni skuli za amali hapa Kangagani na nyingine Kizimkazi. Ninavyozungumza aidha anazindua au amekamilisha uzinduzi kule Kizimkazi, na kazi hii akanituma mimi kuja kumwakilisha yeye kwa kazi hii kubwa na nzuri aliyoifanya. Tumshukuru sana kwa makofi mengi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais yeye pamoja na Dr. Hussein Mwinyi wamekuwa ni marais wa mfano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mema mazuri walioyafanya. Mtakumbuka hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapo ambao hawakuamini ni mtume, leo wanaipata ya moto. Lakini pia Isa bin Maryam hawakuamini kama ndiye kweli ni moja ya mitume watume waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Wale ambao hawaamini leo wanateseka kuliko wale wanaoamini. Hata hawa tusiwashangae ambao hawamwamini Dr. Samia kwa sababu ni wachache. Tusiwashangae ambao hawamwamini Dr. Hussein Mwinyi kwa sababu ni wachache. Walio wengi wanaamini, na ndiyo maana nchi inajengwa kulia, kushoto, katikati, left, right and center, Tanzania inapata maendeleo. Kwa hiyo hatuna shaka kwa hao wasioamini. Hata kwenye maandiko, kwenye Biblia Takatifu, yupo mtu aliitwa Tomaso. Pamoja na kwamba Yesu alitundikwa msalabani, lakini bado alipofufuka akaenda kuhakikisha kama kweli misumari ilipita kwenye mkono wake. Kwa hivyo Matomaso tutaendelea kuwaonyesha barabara zinajengwa na shule yetu inajengwa. Jengo ndio hilo, wasioamini. Kama hauoni tutakwambia kwa sauti, utasikia. DJ ongeza sauti. Chuo kimejengwa na Dr. Samia na Dr. Hussein Mwinyi. Lakini pia wao ambao hawaamini, tuwaambie akina Tomaso kwamba nchi hii inajengwa kila mahali. Fitna zinazofanywa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na fitna zinazofanywa dhidi ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi na kule kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni fitna za kimkakati.